Asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Leo natamani tujifunze maneno mazuri kabisa ambayo ni ya kawaida kiufupi. Kwanza kabisa naomba tusome kitabu cha Methali 22 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego, na kujipatia nafsi yako mtego. Mara nyingi wanasema ukikaa na mwizi unaweza kuwa mwizi. Ukiwa na urafiki na maraya na wewe pia unaweza ukawa maraya. Hii ni kweli kabisa. Unakuta mtu au mama alikuwa ni mtu mzuri kabisa, hana michepuko wala hana kiburi, lakini alipoamua kuingia kwenye makundi ya watu wenye viburi, ya watu wenye hasira, na yeye automatic ile roho inamuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashinda na mtu ambaye hana sifa njema. Mtu kama ana hasira uweze kumbadilisha, kaa naye kama utaweza kumbadilisha. Kama utashindwa kumbadilisha, jua ile roho iliyokaa kwa yule mtu lazima itakuingia wewe. Kuna mambo mawili: uwe na mtu jirani mwenye hasira au mwenye tabia yoyote mbaya, kaa naye jirani, lakini uwe na uwezo mkubwa wa kutaka kumbadilisha. Kama huna nguvu ya kumbadilisha yule mtu, automatic ile nguvu yake itakuingia wewe. Ni kweli kabisa, tumeona watu walikuwa sio wezi, lakini alipojiingiza kwenye urafiki na mtu mwizi, naye akaanza kuwa mwizi polepole, akaanza kufundishwa, ikaingia hiyo tabia. Ndio maana Biblia inatuonya kwamba usikae karibu na mtu mwenye hasira nyingi, yaani nyingi. Mtu akatazwi kuwa na hasira, awe na hasira za kiasi. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Mwenye hasira ya kiasi ana uwezo wa kuambia kwamba hapa ndugu umefanya vibaya, na akawa huru kubadilika. Lakini mwenye hasira nyingi kubadilika inakuwa ni kazi ngumu sana, la sivyo yeye ndo anafanya kazi ya kubadilisha mtu mwingine. Inasema usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yake mtego. Hii ni kweli, usije ukajifunza njia zake. Njia zake, kama huna nguvu ya kumbadilisha yeye, jua utajifunza njia zake. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.